Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumamosi hii hapa ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, Jumamosi hii hapa njema ya Sabato, nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu hapa Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani ambayo yanakuwa yako juu juu hapa, basi mimi nakuwa naanza nayo hayo, afu nakuja na magazeti ya hard news mpenzi mtazamaji, nakuja namalizana nayo kwa sababu yanakuwa ni mengi mengi mengi. Basi kwa kuwa haya ni machache tunaanza nayo mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Basi leo Jumamosi, gazeti gani ambalo liko juu hapa ambalo tunaweza tukaanza nalo mpenzi mtazamaji kama kawaida? Basi ni magazeti ya udaku ndio yanakuwa yamejipamba moto hapa juu. Leo tuna gazeti hili hapa, gazeti la Risasi. Gazeti la Risasi wanakuambia Davina akitresika anatimkia kileji. Anakwambia hapa mama afunguka mamilioni ya Kanumba. Anakwambia kufungua makumbusho ya marehemu Kanumba. Anakwambia Kelin siri nzito, kifo cha Mengi, hakuna mtu mwingine wa kumuuliza siri ya kifo cha mfanyabiashara maarufu nchini bilionea Dr. Mengi, ambao ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari ukaisoma vizuri kabisa. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Jike Shupa nimezaa na mume wa mtu, anakuambia Wema ajivunia kutua mzigo wa mwili. Anakuambia mke wa majuto, anakuambia nipo tayari kuolewa, ataja sifa za mume mtarajiwa. Mwanaspoti wenyewe anakuambia Yanga haina utani, yaikamua Simba nje ndani ya ti. Alafu anakuambia hapa Zahera achomoa watatu Yanga. Pia anakuambia Keisha anena mazito kwa Mengi, anakuambia Kagere atabaki kuwa juu, Simba ni moto, Yanga wanuna Mtibwa yafa. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Mungu wa mpira mpenzi, kama unavyoona hapo. Haya, gazeti la Bingwa wenyewe anakuambia Solskjaer kufanya kikao kizito na wachezaji Man United. Anakuambia Mkude Kagere wa Mshashangwe ni baada ya Simba kuizamisha Mbeya City 2-1 Sokoine, sasa wataka pointi 3 huko Prisoner. Pia anakuambia kauli mbiu wagombea wenyekiti Yanga. Hapa anakuambia Yanga Sport Club yavamia Iringa usiku, wachezaji watamba kukaribisha viongozi wapya kwa ushindi. Mgombea wenyekiti Yanga ajiondoa. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia ukocha Messi kupumzishwa kisa Liverpool. Alafu nakwambia mipango Solskjaer kufanya kikao kizito na wachezaji Manchester United. Tuende sasa katika magazeti Hard News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Sugu apigilia msumari maendeleo hayana vyama. Pia nakwambia katika kimataifa, dhamana ya Bobi Wine kwa njia ya video. Anakwambia mapya yaibuka kifo cha Mengi, Mkapa Malecela wamlilia simulizi za kusisimua waliosaidia mwili wake kuletwa Jumatatu. Mambo matano yanayotesa sekta ya kilimo. Hapo anakwambia wabunge washinikiza ongezeko tozo ya shilingi 50,000 kwenye mafuta. Magufuli nateua wasomi lakini wananiangusha. Anakwambia wanahabari walio uhuru wa habari kuzorota. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia passport pesa mafunzo. Anakwambia hapa mahakama ya tupa kesi Yanga uchaguzi pale pale. Anakwambia Kagere amtimulia vumbi Makambo. Haya, gazeti la Mtanzania wanakwambia hapa Magufuli aipa TCU siku 10 kwenda chuo cha Mosti. Simba yaipumulia Yanga. Joto la uchaguzi ubunge 2020 laanza kupanda. Mwili wa Dr. Mengi kuwasili Jumatatu. Omari Al-Bashiri kuhojiwa kwa utakasishaji wa fedha. Katika ukurasa wa nyuma nakupa vita ya kupanda daraja kuliko kubingwa. Simba yaituliza Mbeya City. Wanakwambia Mbaraka Gagula nitawashughulikia wote waliohujumu Yanga. Nipashe wanakwambia JPM Amtumbua meneja wa TANESCO kiwandani Mkapa. Dr. Mengi alinifanya rais bora. Anakwambia taifa limepoteza mwekezaji mzalendo anayejali wanyonge. Huyo ni Rais Shein. Spika Ndugai anakwambia Dr. Mengi alikuwa muumini wa utoaji, tutamkumbuka pia kwa mchango wake kutunza mazingira. Rais mstaafu Benjamin Mkapa anakwambia Dr. Mengi alinifanya kuwa rais bora, kwani siku zote alikuwa mkweli na mwenye msimamo thabiti anapotoa maoni yake. Katika Mzee Mufti anakwambia Mzee Mengi hakuwa mbaguzi, aliwatazama watu wa dini nyingine na aliwajali Watanzania wote. Ambaye kuzikwa Alhamisi Kilimanjaro. Anakwambia mabalozi wakuu wa mikoa, familia wamlilia. Haya, ukurasa wa nyuma anakwambia Kagere Mkude watetema Mbeya. Anakwambia Gagula kutimiza ndoto za Dr. Mengi, ajiandaa pia kuwashughulikia wote waliokula mali za Yanga endapo atachaguliwa. Haya, Habari Leo anakwambia Mengi kuagwa Dar es Salaam Jumanne. Mufti Agusta mfungo wa Ramadhani. Mufti agusia mfungo wa Ramadhani. Hapo anakwambia hakimu mahakama ya mwanzo aibiwa hukumu. Hapa nakwambia Simba mwendo mdundo, Magufuli aipa siku 10 TCU ithibati chuo kikuu Mbeya. Ukurasa wa nyuma nakwambia Man City ni zaidi ya Man United, Simba mwendo mdundo, Dr. Msola ampa ushauri Amunike. Anakwambia Zahera awapa wachezaji wake, awapasha wachezaji wake. Haya, gazeti la Uhuru wanakwambia mabasi 7 yafungiwa kufanya safari kwa kuingilia mfumo wa ufuatilia mwenendo basi barabarani. Waziri afichua siri miradi mikubwa mipya ya Mengi. Anakwambia taja thamani ya mabilioni ya fedha za uwekezaji, ajira za maelfu. Anakwambia pia aliyomkutanisha na mabenki mbalimbali ya biashara nchini. Dr. Shein Spika Ndugai waombeleza mwili kuwasili kesho kutwa. JPM atahadharisha ukimwi vyuo vikuu. Hotuba ya Wizara ya Maji. Simba Sport Club utaipenda. Zahera acharuka. Jamvi la Habari wenyewe anakuambia JPM anayeshindwa kwenda na kasi yangu ajiondoe, asema katika utawala wake hakuna kubembelezana zaidi ya kuwatumikia Watanzania. Aipa siku 10 TCU kutoa majibu ya uthibati kwa vyuo. Awataka wazazi kusimamia malezi ya vijana ambayo yanazidi kumomonyoka. Ujerumani yatoa ruzuku ya bilioni 330 kwa serikali. Madeni taasisi za umma ya kuhamisha mamlaka za maji. Mwili wa Mengi kuwasili Jumatatu kuzikwa Alhamisi Machame huko Moshi. Ukurasa wa nyuma anakuambia ratiba ya mechi 10 za Simba ni hii hapa. Simba Sport Club popote wanakula kiporo, watoka nyumbani waipiga Mbeya City 2-1. Anakwambia Sharifu Makosa amuunga mkono Zahera. Anakwambia hapa Dr. Msola ashangazwa kuachwa Salumu aiye taifa. Basi hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikuombe kuweza kujiunga na hii channel. Kuna neno jekundu hapo zuri limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona basi limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Magazeti tulikuwa nayo mengi mengi, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na magazeti mengi kama unavyoona, tulikuwa tuna Habari Leo ambayo uko na gusia gusia msiba wa mzee Mengi. Tulikuwa tuna gazeti pia ile hapa la Nipashe ambalo wanakuambia Mkapa anakwambia Dr. Mengi alimfanya awe bora katika utawala wake. Basi tulikuwa na gazeti jingine la Mtanzania wenye kunakwambia joto la uchaguzi ubunge 2020 limeanza kupanda. Hilo ni Mtanzania. Pia tulikuwa tuna gazeti la Mwananchi wenyewe kuambia mapya ibuka kifo cha Dr. Mengi. Pia tulikuwa tuna gazeti sasa hili hapa la michezo nakwambia Mkude Kagere waamsha shangwe ni baada ya Simba kuizima Mbeya City. Mpenzi mtazamaji, afu pia tulikuwa tuna gazeti hili hapa la Mwana Spoti wenyewe wanakuambia yaikamua Simba nje ndani, au ni Yanga haina utani. Basi mpenzi mtazamaji, tukumalizia na gazeti hili hapa la Udaku, wanakuambia mke wa Majuto alikuwa anasema yuko tayari kuolewa, ataja sifa za huyo mwanamume anayemtaka. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida.